Bwana Tandaza, Bwana Faisal, wale wenzangu nimetembea nao, Profesa Kindiki, Senator wa Tharaka Nithi, Senator Muthama, mwenyekiti wa UDA, Mheshimiwa Jicho Pevu, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mama mwenyeji Achani, and of course I salute your governor, my friend Salim Mvurya, ambayo yuko ng'ambo. Viongozi wote wa kina mama, viongozi waheshimiwa MCAs, leo tuko hapa kwa siku ya kina mama, siku ya kusherekea mama wote duniani. Hakuna yeyote yule, hata sisi wa Kristo, Baba Yesu aliletwa duniani na mama. Kila mtu ameingia duniani na mama. Kuna msanii mmoja huko Tanzania anaitwa Remmy Ongala Sura Mbaya. Aliimba wimbo akasema, mama ni mama, hana mfano. Huwezi kulinganisha mama na mtu yeyote yule duniani. Mama ni mama, anabaki mama. Kwa hivyo tukiwa hapa leo ni kujua ya kwamba mama ni mama, anabaki mama. Nobody can replace your mother. Unaweza kutatanishwa ni nani baba yako, lakini huwezi kutatanishwa ni nani mama yako. Na ndivyo tunawaheshimu akina mama. Tukiwa hapa leo, nawaletea salamu za wenzangu Deputy President William Ruto ambaye yuko ng'ambo, alikuwa Marekani, sasa yuko Uingereza, wakiwa na ndugu yetu Musalia Mudavadi. Wao walisafiri wakasema Weta abaki kulinda boma, na tumezunguka Kenya mzima tukieneza injili ya Kenya Kwanza. Tukiwa hapa Lungalunga, mimi nina furaha kubwa kwa sababu mbunge wenu Mwashetani is my political son. Mimi ndio nilimleta Mwashetani kwa siasa, akaingia akajaribu safari ya kwanza, akapita, akawa deputy party leader wa chama chetu cha Ford Kenya. Na urafiki wetu hata alipotoka chama haukujawahi kupunguka. Yeye hunitembelea mpaka kwangu nyumbani Bungoma. So nikiwa hapa leo ni furaha isiyo na kipimo, kwa sababu nimekuja kwa muji wa kijana yangu kwa siku ya maana sana, kwa sababu mimi mamangu sasa yuko miaka 93 na bado yuko. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumweka miaka hiyo yote, na kila nikifika nyumbani ye hajawahi kuniona mimi kama kiongozi au ni nini, ananiita tu mtoto, kwa sababu mimi ni mtoto yake, na sisi zote ni watoto wa mama, hakuna yule hana mama. Kwa hivyo tukiwa hapa leo kama Kenya Kwanza, tunajiunga na Wakenya wote kukondemu ile kisa tuliona kule Nairobi, vijana wakimnyanyaza mama moja kwa sababu ya ajali ndogo ya gari. Ile viral video tuliona, we condemn it in the strongest terms possible, na kumwambia Inspector General na DPP, zile picha mlichukua kwa video, wasake wale vijana, muwashike, muwapeleke kotini, ili wawe na heshima, sio tu kwa akina mama, lakini kwa kila mtu. Hakuna Mkenya ana haki ya kuchukua sheria mikononi mwake. Tukiwa hapa leo, sisi kama wana Kenya Kwanza ni kuwashukuru wakaaji wa Kwale kwa sababu nyinyi mumesimama kidete na Kenya Kwanza na UDA na Ford Kenya na ANC, tukiwa vyama ambavyo tumetuleta pamoja. Tunajua kura inakuja tarehe 9 mwezi wa 8, na nyinyi ndugu zetu wa Kwale, Kwanza tunaona wabunge wenu wote wako hapa, showing that Kwale imeshonwa, Kwale iko pamoja na Kwale will deliver. Tutembee pamoja. Juzi tulipokuwa hapa kule Kwale Town, ndugu yetu kiongozi wetu William Ruto aliwauliza watu wa Kwale, mumwachilie gavana wenu Mvurya akuja akae kwa meza kuu na sisi tukiunda mambo ya nchi, na sisi tutaendelea kufanya kazi na Wakenya wote ili tuboreshe maisha ya kila mtu, kwa sababu tunajua hapa pwani yale shida yote na wakera wa Kenya pia hapa ipo. Hapa mna shida ya wanyakuzi wa mashamba ambao wamenyakua mashamba yenu, wanayakalia na hawamjali. Serikali ya awamu ya tano ya Kenya Kwanza itashughulikia mambo ya historical injustices zenye watu wa pwani mumeumia. Ukiangalia hapa pwani kwenu, zile vitega uchumi zilizokuweko, ukulima wa korosho, ukulima wa mnazi, ukulima wa vyama mbalimbali, vyakula na kadhalika, umedidimia sana kwa sababu serikali haijayapa kipaumbele mambo yenu ya kutafuta biashara. Korosho kiwanda kilikufa, wakajaribu kuleta lakini hakileti mapato. Sisi kama Kenya Kwanza tutaketi na viongozi wenu hao wabunge na wengine wote, tuwasikize, tuwaelewe, alafu tuone tutatenga pesa namna gani kufufua uchumi. Nyinyi mna bahari hapa, na kila pahali ukiwa na bahari hiyo ni kitega uchumi. Sasa mnasikia wanasema iko ile inaitwa blue economy. Blue economy inatajwa kila siku, lakini tunataka kuona ile mambo ya uvuvi, processing ya samaki, kuuza samaki na kulinda bahari yetu lazima ipewe kipaumbele. Mimi nikiwa waziri wenu wa kigeni, wakati hulo bahari ya Kenya ilikuwa ina extend kilomita 200. Tukaweka mkataba wa kimataifa under the UN Law of the Sea, tuka extend bahari ya Kenya mpaka kilomita 450, ndiyo bahari ya Kenya. Lakini ukienda huko kwa bahari, wale wananyakua samaki zetu, wanafanya uvuvi ni wa China, wa Korea, wa Spanish na jamii zingine kutoka huko nje. Kama serikali ya Kenya Kwanza tutalinda bahari yetu na rasilimali iliyoko, ikiwa natural gas, ikiwa ni mafuta kule Lamu na samaki wengi ambao wako kwa hii bahari yenye naweza kuleta pesa hata kuliko kahawa, kuliko majani chai, kuliko mimea ingine. Na hiyo mali yote itakuwa ni mali ya watu wa pwani kwanza na Wakenya kwa jumla. Hapa Kwale muko na minerals ambazo are now being exploited. Muko na ile iko hapa ya titanium, kuna ile inaitwa niobium na zingine. Tumepitisha sheria bunge ambayo inasema madini yoyote ikipatikana, yule aliyelinda hiyo ardhi miaka nenda miaka rudi, ile jamii imelinda hiyo ardhi miaka nenda miaka rudi, na ile kaunti yenye ile minerals iko ina mgao inaitwa local component ambayo lazima ikuje kwa jamii za hapa Kwale. Hamtegemei tu ushuru unaolipwa na wale watu wa base na wengine. You must share in their profits. And if you are not sharing their profits, serikali ya Kenya Kwanza itahakikisha muna share katika profits zao. Tukiwa hapa leo, sisi kama Kenya Kwanza tunataka kuambia ndugu zetu ya kwamba sisi tunataka kujali masilahi ya mwananchi kutoka chini kwenda juu. Wakati huu Mkenya yeyote akiwa mgonjwa, Wachana na matajiri, wale wananchi wetu wa kawaida. Ukiwa mgonjwa huna la kuweza, kwa sababu matibabu iko bei kali zaidi. Kama serikali ya Kenya Kwanza, tutahakikisha kila Mkenya, uwe na kazi usiwe na kazi, uwe mama pima, uwe mama mboga, uwe mama duka, uwe nani, uwe kijana ya bodaboda, kila mmoja atapata kadi ya NHIF itakayolipiwa na serikali, ili ukiwa mgonjwa wewe unaingia Coast General kama wengine, unaingia Aga Khan Hospital kama wengine, unatibiwa, bima ya serikali inalipa, ili Wakenya pia waweze kuwa na afya njema, kwa sababu a health nation is a productive nation and a productive nation is a rich nation. Na utajiri wa nchi uko kwa watu yake. Vile watu yake wanazalisha mali, ndiyo nchi inakuwa tajiri. Na watu wasipokuwa na afya mzuri hawawezi kuzalisha mali. Serikali yetu ya awamu ya tano tumesema mara kwa mara ya kwamba katika bajeti ya Kenya tutaweka shilingi bilioni 100 kila mwaka zenye zitakuja kuinua mwananchi wa chini, kumpandisha ili yeye pia awe na pesa mfukoni. Hiyo pesa itakuja kwa vijana, kwa kina mama. Hata ukiwa na business ya shilingi 10,000 na unataka kuipanua, ukikomba shilingi nyingine 10,000 utapanua 100%, na hiyo pesa utachukua bila kulipa riba yoyote, kwa sababu itakuwa ni pesa ya serikali. Kwa hivyo sisi kama Wanakenya Kwanza tunawajali wananchi, na nataka kuambia ndugu zetu wa Kwale hapa Lungalunga, sisi tumezunguka nchi mzima, tunabishana na ile grupu inaitwa Azimio au watu wa kuzimia, ile inaongozwa na mzee wa vitendawili. Tumetembea Kenya mzima. Wakati William Ruto alikuwa anatembea na timu yake peke yake, walikuwa wanacheka at he's a lone ranger. Sasa Weta ameingia, Musalia ameingia, na tuko na ndugu zetu, tumepiga hesabu, tumejipima, tumejipanga ya kwamba hii kura tarehe 9 mwezi wa 8 tutaichapa round 1, tumeingia. Na nataka kuwaomba tarehe 9 hiyo tusikose kupata 70% plus, ili tumshinde Raila, ashindwe kuita maandamano, ashindwe kujiapisha, ashindwe kutafuta handshake, akae nyumbani astaafu, waende nyumbani pamoja na Rais Uhuru Kenyatta. Na tunamwambia Rais Uhuru Kenyatta, huu mradi umeletea Wakenya wa kisiasa wanaitwa Raila Odinga, mtaanguka pamoja. Kwa sababu wakati wa 2002 Mzee Moi ambaye alikuwa anaitwa profesa wa siasa alimuinua Rais Uhuru Kenyatta from nowhere, akasema huyu ndiye ninataka. Akamzungusha, akamzungusha, walianguka hawakuanguka? Walianguka, Mzee Kibaki akapita nao. Na la kushangaza, Rais Uhuru inaonekana hasomi kutoka historia. Mradi wa kisiasa hauwezi kufua dafu. Wewe Rais Uhuru, wachana na Wakenya wachague yule atakurithi kwa hiari yao, kwa uwezo wao, kwa nguvu zao. Wakenya hawatakukubalia wewe kamwe kukaa kule State House na kufinya buttons ufikiri hapa Kwale, hapa Lungalunga watu watapigia Raila kura kwa sababu Uhuru amesema. Wewe umekula miaka yako 10, funga virago, nenda nyumbani polepole, tutakupa heshima yako kama rais mstaafu. Wangapi wanasema Rais Uhuru Kenyatta astaafu na waende na Raila polepole wakae nyumbani? Nikiongezea, nyinyi akina mama, unajua hii ndi siku yenu. Na mimi kwa siasa yangu kwa hii miaka mingi hutegemea akina mama kuliko wapiga kura wengine wowote. Mama akikwambia ndio ni ndio, akikwambia la ni la.
Saa zingine vijana wanaweza kuamkia kwa pombe wakose kupiga kura, lakini mama asubuhi na mapema yuko kituo anapiga kura. Kwa hivyo we as the government of Kenya Kwanza, serikali ya awamu ya tano, tutahakikisha mama wa Kenya anapewa haki yake na heshima yake katika kila jambo. Tutahakikisha kwa serikali tuko na mama mawaziri, tutahakikisha kwa serikali tuko na mama ma PS, tutahakikisha kwa serikali tuko na wakurugenzi kina mama, tutakuwa na mabaloza kina mama, ili tuwainue mama zetu. Hapo mbeleni tuwe na mama akuwe rais kama hawa jirani zetu. Si mnaona Tanzania inaendelea? Mzee Magufuli alipoaga, Mama Suluhu alichukua. Tumeangalia hakuna upungufu wowote kati ya leadership ya Mama Suluhu na Kikwete na Magufuli na wengine waliomtangulia. Kwa hivyo mama wa Kenya pia chanukeni. Sisi tutatembea na nyinyi, tutawapa nguvu zetu. Jambo la kumalizia hapa Pwani, ile kwa Kiingereza wanaita unlawful arrests and extrajudicial killings ya vijana. Sisi kama serikali ya awamu ya tano tuhakikisha ya kwamba wale vijana huwa wanarokotwa rokotwa hapa Pwani kwa kisingizio ya terrorism, ya ugaidi, kila Mkenya lazima apewe nafasi, kama amefanya kosa kisheria ajitetee. Hatutakubali kamwe watu kushikwa kwenda kufungiwa na baadaye hawapatikani. Wengine wameuawa wametupwa kwa mito, wengine wameuawa wametupwa baharini. Hiyo siyo Kenya tunataka. Tunataka Kenya inayotii sheria. Ukiwa rais unatii sheria, ukiwa waziri unatii sheria, ukiwa polisi unatii sheria. Na ndiyo tunasema wale viongozi ambao wanarandaranda kutoka hapa Pwani, ambao wanahusika na biashara ya mihadarati na kuharibu watoto wetu, na kule wanaenda wanajigamba kwamba wao wana pesa. Tunawapa onyo, their days are numbered. We want a clean Kenya. We want a clean country. Tunataka hawa watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma, wawe madaktari, wawe mainjinia, wawe mawakili, wawe Wakenya ambao watabadilisha nchi yetu. Kwa hivyo akina mama, leo siku yenu tunaisherekea hapa Lungalunga, tunaisherekea hapa Kwale, tukijua Wakenya popote walipo wamesimama na kutolea akina mama kofia na kusema, akina mama hongera kwenu, mama ni mama, mama hana mfano, anabaki mama na atabaki mama. La mwisho kabisa ni kuwarai ndugu zangu au wabunge wa hapa. Mimi nawashukuru sana. Naona nyinyi nyote mmesimama pamoja. Kijana yangu Mwashetani, Bwana Faisal, Bwana Tayari, Bwana Tandaza, mshike kabisa. This thing is not over until it is over. Lazima muhakikishe siku ya kura everybody goes to vote. Kule kwetu tumeshona, tumelinda. And I can tell you there is absolutely no possibility ya Raila kutushinda kura. Tumepima, tumeangalia Kenya mzima, kutoka kule Ingo tumefunga, ukija Rift Valley tumeshona, tumefunga, Mount Kenya wameshona, wamefunga. Hapa Pwani ni hapa Mombasa tu yenye tunapigana na Raila, kwingine tumeshona, tumefunga. Kwa hivyo hapa msifikiri mko peke yenu, mko na Wakenya wote, na tunataka Kenya yenye kila Mkenya ukiwa hapa Lungalunga uwe na uwezo wa kujivunia kuwa Mkenya badala ya kuvumilia kuwa Mkenya. Hiyo ndiyo Kenya tunataka. Wacha nimalizie hapa kwa kuwaita wenzangu waongee kidogo, na yule atakuja kuwaita ni Mheshimiwa Mwashetani akiwa mwenyeji, aite Profesa Kindiki, Chairman Muthama na wabunge wetu walioko hapa. Nikirudi nyumbani kule Nairobi, nitamwambia Mheshimiwa William Ruto ambaye atarudi Ijumaa ya kwamba nimekuwa hapa, nimeona kila mtu amechanuka. Nimekuwa hapa, nimeona kila mtu ako chonjo.
Nimekuwa hapa, nimeona kila mtu ako Kenya Kwanza. So nikisema harambee, mnasema Kenya Kwanza. Harambee! Kenya Kwanza, kazi ni kazi. Kenya Kwanza, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Na nikisema chama, sema Kenya Kwanza. Sawa sawa. UDA, Ford Kenya, ANC. Mniruhusu nitambue viongozi wetu ambao wataongea hapa, wale wa chama changu cha Ford Kenya, wale mmesimama kura kwa chama, nawatambua nawashukuru, na Mungu awabariki. Asante sana. Haya, Simba, nasema Simba.